Help me lift him up and sing, say. Everybody, everybody, help me lift him up and sing, say. Everybody, everybody, help me lift your voice and sing, say. Everybody, hallelujah to the Most High God. Oh. Baba, you too much. Oh. Hallelujah to the Most High God. Baba, you too much. Oh. Something about you, something about you never change. Lord, you're my first and only one desire. Won't ask for water, you gave us the ocean. Now my mouth cannot stop being a fountain of your praise. Hallelujah to the Most High God. Oh. Papa, you too much. Oh. Hallelujah to the Most High God. Oh. Papa, you too much. Oh. Everybody, everybody, help me lift him up and sing, say. Everybody, everybody, help me lift him up and sing, say. Everybody, everybody, help me lift him up and sing, say. Hallelujah to the Most High God. Oh. Papa, you too much. Oh. Hallelujah to the Most High God. Papa, you too much. Oh. Something about you, something about you never change. Lord, you're my first and only one desire. When we ask for water, you gave us the ocean. Now my mouth cannot stop being a fountain of your praise. Hallelujah to the Most High God. Oh. Papa, you too much. Oh. Hallelujah to the Most High God. Papa, you too much. Oh. My mouth is filled, my voice is lifted. Chukwu na-eme mma, onye na-eme mma, igwe, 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 igwe. For the rain and the sunshine, the night and the day, for the things you've done for us, we now sing. For the rain and the sunshine, the night and the day, for the things you've done for us, we now sing. Oh, I lift my eyes to you, Jesus. Just can anyone do better than you do?
Wameweka sahihi vyeti vitatu, na hizi vyeti vitatu ni kusema kwamba cheti hichi ni original kwa sababu iko na mathibitisho ya serikali. Kwa sababu ya hiyo ni kuelewa kwamba hata leo serikali yetu ya Kenya ilijua leo harusi inafanyika hapa. Kwa hivyo ni harusi imethibitishwa na serikali yetu ya Kenya. Ningetaka kusoma kwamba hii ni certificate original na haijatoka River Road. This is original marriage certificate. Kama uelewi, imeandikwa Republic of Kenya, the Marriage Act 2014, Certificate of Marriage number 409033. Amina. So this is original copy, or not original copy, but this is the original document ya marriage ya maharusi hawa. Kwa hivyo tunataka niweze kusema kwamba hii nitapatia mbili, nitabaki nazo, lakini moja nitaregesha katika ofisi ya Registrar of Marriage pale town, alafu itaweka muhuri na itakuwa imeenda copy katika ofisi kuu ya Nairobi, na moja itakuwa nayo na moja ni yao. Hivyo basi niruhusu niwapatie rasmi, alafu tutaangalia pale Mrs. Josphat atakuwa anaweka. Niruhusu niwapatie rasmi, wapokee picha inapopigwa. Asanteni sana, pokeeni basi hichi tafadhali. Asante sana, asante sana. Haya, asante. Basi tukaribishe Mrs. Josphat, niulize atusaidie kuweka mahali pazuri for the time being, alafu baadaye itawekwa vizuri na wasimamizi wao watamwekea.
Kufunga ndoa ni jambo la busara, hata zamani watu walioana. Ndoa ya kwanza ilifungwa shambani, Adamu na Hawa walipounganishwa.
Asante. Haya, asante sana. Bibi harusi ndio huyo anaweka vizuri, anaweka vizuri bila wasiwasi, maana ndio cheti cha kwanza cha uthibitisho wa ndoa yao. Makofi yako wapi? Makofi yako wapi? Asante sana. Makofi kwake tafadhali. Makofi kwake tafadhali. Ameweka vizuri. Asante sana. Asante sana, asante sana. Bwana bariki sana, Bwana wainue tena, Mungu atende mema kwa jina la Yesu Kristo. Asante sana. Basi ningetaka saa hii kwa sababu ya hiyo tupate mahali vizuri waweze kuweka pale, kama leso limewekwa tuweze kuombea kama wachungaji. Kwa hivyo waimbaji wanapoendelea watakuwa wanateremka pale chini ili kwamba tuweze kuombea. Asante sana. Asante sana. Haya, leso liwekwe pale
Kufunga ndoa ni jambo la busara, hata zamani watu walioana. Ndoa ya kwanza ilifungwa shambani, Adamu na Hawa walipounganishwa. Kufunga ndoa ni jambo la busara, hata zamani watu walioana. Ndoa ya kwanza ilifungwa shambani, Adamu na Hawa walipounganishwa. Imetimia ile andiko, mtu atamwacha baba na mama yake na kuambatana na mke wake, nao wawili watakuwa kitu kimoja. Imetimia ile andiko, mtu atamwacha baba na mama yake na kuambatana na mke wake, nao wawili watakuwa kitu kimoja.
Wachungaji wote wachungaji wote, wale watumishi wa Mungu, njooni sasa tuwaombee hawa ni watoto wetu. Mungu ameunganisha. Ningetaka tuweze kuombea na tuweze kuweka wakfu kwa Bwana kwa jina la Yesu. Amina. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Basi nitaomba pige magoti. Hao wachungaji wataweka mikono yao juu yenu. Wataweka mikono yao juu yenu na hatimaye tutaweza kuwabariki. Amina. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante. Bwana bariki sana. Basi wachungaji, tuwekele mikono yetu, tuseme mtu baraka Tunene tu baraka juu yao, au watoto wetu tunene baraka juu yao, na hatimaye Mchungaji Musia utaweza kutumalizia. Let's speak blessing upon their lives. Let's speak blessing upon their lives in the name of Jesus. Kanisa tuombe pamoja na wao ili kama Mungu awasaidie. Lord, we praise your name. We give the glory, the glory and honor to Jesus. We pray the Lord you shall bless them. We pray that King of Glory they may increase in King of Glory. We pray that your favor will be upon Mr. Joshua, will be upon Sister Elizabeth. Lord, I declare today, Lord, they are blessed. Lord, your favor is upon them, King of Glory. In the name of Jesus Christ, Lord, they will prosper. They will excel. This marriage will work for them, for the glory and honor of your name. Let your blessing be upon Josphat. Let your blessing be upon Eliza, my God. Whatever, Lord, they shall do, all the blessings shall be upon them, King of Glory. In the mighty name of Jesus, wasaidie, ukawaongoze, ukawaelimishe, mkono wako wa ajabu iwe juu yao katika jina la Yesu. Mchungaji Musia, tufungie kwa neno hili la maombi.
Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, Mungu wa Israeli, wewe uliyeanzisha ndoa katika shamba la Eden, Bwana tazama, Mungu wa Israeli, hawa watoto wetu tumewakabidhi mikononi mwako siku hii ya leo, wameanza safari yao ya ndoa, na tunawaombea katika jina la Yesu, Mungu wa Israeli, baraka za baba yetu Ibrahimu zikapate kuandamana nao mahali popote watakapoenda, wabarikiwe katika jina la Yesu. Chochote watakachogusa Bwana mabwana kikapate kuwa baraka katika maisha yao. Nimewatenga na roho za mahangaiko, bali Bwana nimewainua katika ulimwengu wa kimataifa, ili Bwana mabwana wakafanye mambo makuu, ili nao wakapate kupewa utukufu kupitia hawa watoto wetu. Mungu wa Israeli, tukuze katika maisha yao, walinde na kila nguvu zote zinazoweza kuingilia ndoa yao. Baba, ninanena baraka kama baba yao wa kiroho, wabariki mashambani na hata mjini. Mungu wa Israeli, kuanzia sasa wainue na utembee nao kwa jina la Yesu nimeomba na kuwabariki.
Amen. Kanisa liseme amen. Watu wote wale wanapunza seme amina. Asante sana. Mnaweza kusimama, alafu wachungaji tuwapatie pongezi. Tuwapatie pongezi. Asante, pongezi sana. Pongezi sana. Pongezi sana. Naweza mkageuka, wapatie wachungaji mikono. Geukeni, patie wachungaji mikono. Wapatie wachungaji mikono ya baraka. Wapatie mikono ya baraka. Alafu hizi pilo zichukuliwe sasa. Asante sana. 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 Asante. Basi hizi pilo zichukuliwe. Pilo zitolewe. Asante sana. Wow, asante sana. Asante wachungaji. Haleluya. Haleluya. Ningetaka kama ulikuwa umelala amuka.
Amka kabisa.
Kama ulikuwa unasinzia amuka.
Fungua macho kabisa.
Nataka nitangaze tangazo moja.
Tangaza.
Na tangazo hili ni muhimu sana. Asiye sikio na asikie. Na kama hata Mungu akuumbie sikio usikie. Kwa maana tangazo hili ni muhimu sana. Maandiko inasema vizuri ya kwamba kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Nasema tena kama mchungaji aliyepatiwa ruhusa kuunganisha harusi, nataka niseme kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Na kwa sababu hii amri ni kwa wana wa walioana, wamekubaliana katika ndoa takatifu, wakakiri maneno ya ahadi mbele ya Mungu na mbele ya mkutano huu, Na kwa kupeana pete na kwa kushikana mikono na kuweka sahihi kama mchungaji aliyepatiwa nafasi ya kuunganisha harusi chini ya dhehebu letu la Baptist Convention of Kenya, na kwa mujibu wa cheti cha serikali iliyopatiwa ya kuunganisha harusi, ningetaka niwatangazie tarehe 4 mwezi huu wa 4 mwaka wa 2027 saa 7. Nilikuwa nafikiri mmelala, kumbe mmeamka. Nilisema hivyo makusudi, kumbe mko chonjo. Tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka wa 2026, ningetaka nitangaze saa hii saa 7 na dakika 10 za mchana, ningetaka niwatangazie na kuwaleteni ya kwamba leo hii Josphat Moi na Elizabeth Mishi ninawatangaza kuwa mume na mke. Nawatangaza kuwa mume na mke kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na kwa jina la Roho Mtakatifu. Kwa sababu ya hiyo, kabla tusherekee na tupate sifa na mruhusu
Asalimiane.
salimia mkeo sasa.
Halo.
Salimia mkeo sasa.
Hapo sasa.
Na baada ya hapo tunasherekea kidogo na tunasikia neno na tunaendelea.
Hey, wewe.
Ndugu Josphat, salimia mkeo.
Wewe.
Salimia mkeo. Sijui kwa njia gani?
Wewe.
Salimia mkeo.
Wewe.
Mimi nimeenda. Bwana bariki. Bwana tende mema. Kwa uchache. Greet your wife.
Wewe. Wewe. Wewe.
Salimia mkeo. Hawa mabishop wamefunga macho, hapana, wamefunga macho, wako maombini wale.
Wewe.
Wako maombini wale, hapana jali. Wazazi wako maombini.
Wewe. Salimia wewe. Hiyo salamu bado. Hiyo salamu bado.
Shikilia. Shikilia.
Salamu bado.
Josphat. Hawa jamaa wako digital.
Salamu haki iko.
Salimia mkeo.
Yagi.
Salimia mkeo. Hawa ni digital. Hawa ni digital.
Wewe.
Hawa ni digital. Hawa ni digital. Hawa ni digital. Salimia mkeo. Hapana jali mama baba pale wamefunga macho. Wako maombini.
Hapana ogopa.
Wako maombini. Haya, twende nalo.
Wewe.
1 2 3. 1 2 3. 1 2 3.
Watuchelewesha.
Namna gani bwana?
We are waiting for you, Josphat. Mambo imechemka.
Rukia Mishi.
Maria. Haya.
Mimi nachukua time.
Haya, wameoa.
Tusherekee basi.
Mwenyewe jambo la kuolewa. Usilie mama, usilie, usilie baba, usilie.
Wewe.
They say salvation wey you do, Ojo. You bless the boy, you give him victory, Ojo. The girl is fine, no fresh and beautiful, Ojo. See, this Ojo, this Ojo, this Ojo, you do for me.
Tupige makofi tunapokaribisha Pastor Martin kwa ajili ya neno la mchana wa leo. Piga tu Bwana shangwe na vigelegele.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani. Wapi shangwe na vigelegele kwa sababu ya kufanikiwa kwa siku ya leo. Kwa majina yangu naitwa Pastor Martin na nimetoka kanisa la First Church Ministries na Josphat Moi ni kijana wetu na pia ni rafiki wangu wa karibu, ndio amefanya tukaweze kufika hapa siku ya leo, na nimefurahi sana kuona ya kwamba tumefanikiwa. Haleluya! Cheti ako nacho, mke ako naye, tunaenda nyumbani tukiwa tumefurahia, si ni kweli? Tunayo hatuna? Tunayo hatuna? Makofi, makofi mazuri. So mimi sitaongea kwa muda mrefu, taongea tu kwa machache, na ni katika kutoa wosia kwa maharusi na yeyote yule ambaye neno la Mungu litaweza kumshauri na kumsaidia, maana ni la wote. Najua kuna wengine ambao baada ya kuona ndugu yetu Josphat na Elizabeth wamepata kufunganishwa, pia nao wametamani. So na ni ombi letu ya kwamba kila mtu aweze kufika hatua hiyo. Sitakaa sana, isipokuwa nitasema ya kwamba kuna misemo ambayo inasemwa siku hizi katika dunia, katika mitandao, manyumbani, sehemu mbalimbali, na watu wanasema ndoa za siku hizi, ndoa za siku hizi ziko hivi wala ziko vile. Si mmesikia hayo maneno? Mmesikia hayo maneno? Hata wengine wamekataa ama wanaogopa kuingia katika ndoa. Lakini wapendwa, nina habari njema, ndoa ni tamu. Mwambie jirani yako, ndoa ni tamu, ndoa ni nzuri. Haleluya! Mungu katika Genesis chapter 2 verse 18, Mungu alisema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Yaani Adamu aliumbwa akiwa mwanadamu, mwanaume akiwa peke yake, anaishi na wanyama wanyama. Akiangalia huku anaona simba, anaona fisi, anaona wanyama wengine, lakini hakuwa ameumbiwa mtu wa kufanana na yeye. Mungu akasema si vyema. Mtu aseme si vyema. Mtu aseme si vyema. Kuwa single ni vyema ama si vyema? Halo? Biblia inasema ni vyema ama si vyema? So si vyema mtu kuwa single. Kuna watu wana kampeni wanasema single until I die. Eh? Nothing like that in the word of God. Maandiko yanasema kwamba kila mtu atapata mwenzake, si ni kweli? Kila mtu atapata mwenzake. Na kwa hivyo Mungu akaona ni vyema mwanadamu ama mwanaume apate mwanamke wa kumsaidia. Na ndiyo sasa Elizabeth wetu tumeona pia na sisi si vyema Josphat akae peke yake. Vile sasa hivi mmepatana watu wawili, mnaweza mkasaidiana kimawazo, mnaweza mkasaidiana kishughuli mbalimbali, mnaweza mkasaidiana kimashauri, si kama vile ulikuwa ukiwa peke yako. Wanao walio katika ndoa, by the way, niko na mke wangu na tumeoa miaka 12 hivi, so niko na experience kidogo sana. So vile ambavyo mmeshikana hivyo ni bora zaidi. Neno linasema ni bora mkiwa wawili kuliko ukiwa mmoja, so ni bora zaidi. Na kwa hivyo tutaona maisha yenu ikiendelea kuwa mazuri zaidi, sio mabaya zaidi kama vile walimwengu wanasema. Tutazidi kuona amani zaidi, tutazidi kuona baraka zaidi, manake saa hii hauko peke yako, mko wawili. So shauri langu ni kwamba sababu gani Mungu aliona si vyema? Manake aliona mwanaume anajiongelesha peke yake. Ushaikaa chini ukijiongelesha?
Unahesabu zile shida uko nazo, kuna school fees, kuna KPLC, sijui kuna fare ya kuenda. Hesabu haziingiliani, lakini mkiwa wawili mnasaidiana. Mmoja anakutia nguvu, usivunjike moyo. Bwana Yesu asifiwe. So ni vyema zaidi hili jambo ambalo limefanyika siku ya leo, na ni la bora na la ushindi zaidi. Na pia nitasoma pale chini ambapo imesema ya kwamba Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Adamu alipata mfupa wake, alipata nyama yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile amepata pia Josphat, amepata mfupa wake na amepata nyama yake. She is part of you and he is part of you. Mnakuwa kitu kimoja sasa. Hiyo inamaanisha ya kwamba pesa za Josphat ni za nani? Ni za Elizabeth. Si ni kweli? Na pesa za Elizabeth ni za nani? Za Josphat. Yaani hakuna kitu cha mtu, ni 50-50. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo inamaanisha. Alafu inazidi kusema ya kwamba kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Mwanaume atatoka katika nyumba ya baba yake na mama yake. Si ni kweli? Si ndio imesema hivyo? So hiyo inamaanisha aje? Saa hii tusiangalie sana kwetu, tusiangalie sana kwa mama wala kwa baba. Priority ni muangalie mambo yenu kwa, alafu ya mama na baba ya pili. Na nielewe Elizabeth na Josphat, tuzivute akili pia itoke kwa mama na baba, na si ati itoke kabisa. Inamaanisha ya kwamba muangalie mambo yenu wawili kwanza, alafu mengine baadaye. Haleluya. Haleluya. Na inasema huyu akitoka kwa mama yake na akitoka kwa baba yake, wanaenda wanakuwa kitu kimoja. Halo, tuko pamoja? So watu wanakuwa kitu kimoja only kama wametoka kwa nyumba ya mama yao na baba yao. Wanakuwa kitu kimoja kama wametoka kwa nyumba ya mama yao na baba yao. So muangalie jirani, kamuuliza, wewe umetoka? Wewe umetoka ama bado? Wajua sasa kuna watu wanakuwa kitu kimoja na hawajatoka kwa nyumba ya mama yao na baba yao. Hiyo ni marufuku. Hiyo ni nini? Ndio maana ndoa siku hizi wanavyosema hazisimami. Kama bado uko kwa nyumba ya mama yako, kama haujapeanwa na mzazi, kama haujaachiliwa na mzazi, wacha mambo ya kuwa kitu kimoja. Mnanielewa wapendwa? Mnanielewa? Ili ndoa iwe ya baraka. Kwa hivyo priority inakuwa ni nyumba yenu kwanza, maana sasa imekuwa ni boma. Na katika hiyo nyumba kuna generation ambazo zitazaliwa hapo. So msitenganishwe na familia. Haleluya. Wasikizeni, wapendeni, lakini wasiwatenganishe. Ndio maana kuna umuhimu wa kutoka kwa nyumba ya mama yako na kwa nyumba ya baba yako. Kabila lenu lisiwatenganishe. Halo? Halo? Si tumesema ni kitu kimoja? Sasa kabila ya Josphat na kabila ya Elizabeth ni hii mo? Niseme kabila yako iko hivi, kabila yako iko hivi. Kabila yenu ni moja. Si ni mashauri mazuri haya? Ili msitenganishwe. Na kitu cha pili, angalieni pia sana. Kuna mambo matatu ambao ninaona yanaleta changamoto katika ndoa. Ya kwanza, vile nimesema, pendeni familia, wasikizeni familia, lakini msiruhusu familia watenganishe. Ya pili ni marafiki na majirani.
Na watu wengine ambao wanaitwa ma ex. Wanaitwa ma? Wanaitwa ma? Sasa ni wakati mnamko na nafasi nzuri. Kama kuna mtu unajua atakusumbua sumbua na simu, afadhali utafute line nyingine. Maisha ya kitambo wachane na rafiki ambayo ni wa jinsia tofauti, ambayo ulikuwa uko na karibu naye, siku hizi wanaitwa mabesti. Wanaitwa nani? Mabesti wote mko wapi? Sasa naomba mabesti tuwapatie nini? Nafasi. Kama ulikuwa unaenda kwa Josphat mara 5 kwa wiki, mara moja imetosha. Kama wewe ni mwanaume. Haleluya. Tuwapatie nafasi wajenge ndoa yao, maana watu huleta maneno. Hata majirani wanaweza wakaleta maneno. So Josphat and Elizabeth, safeguard your privacy. Yale mambo mnaongea, yale mambo mnashauriana, yawe yako mahali private. Watu wasijue mambo yenu. Ukiwa na changamoto, maana ni lazima msiende mkikimbilia kimbilia, na washauri. Sikimbilie rafiki, sikimbilie ndugu, sikimbilie nani. Jaribuni kuyatatua pale pale. Na kama itayashinda zaidi, sisi wachungaji tunapatikana kwa urahisi. Wapi makofi mazuri? Ni wasia huo na umesaidia watu wengi sana. So siseme mchukie watu ama mjitenganishe na marafiki, lakini nyumbani kuwe na wakati wengi wa kukaa inaitwaje ile Kiswahili pale kando? Faragani. Poleni, wajua mimi si Mswahili sana. Ukikaa faragani ni muhimu sana. Alafu pia vile vile mkiwa faragani ni muhimu, Josphat, unasikiza mama, mpatie at least 1 hour per day. Umsikiza tu anaongea nini. Maana kuna utafiti ulifanyika na wanasayansi wanasema kila mwanamke siku moja anaongea maneno 10,000. Hiyo ni sayansi. Siku moja anaongea maneno mangapi? 10,000. Asipoongea yale 10,000 hatajisikia ako sawa. So ile dawa nakupatia ambayo mimi naitumia pia, kaa na mke wako kando, mpatie lisali moja, akupatie tu story. Hata kama saa zingine wazee wengine wasema wewe nao una story za kitoto. Hata kama ni za kitoto msikize. Akupatie hadithi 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 mpaka asikie ako sawa. Halo, si mnasikiza hayo maneno? Naye mzee akiingia kwa nyumba anataka kuwe kusafi vizuri, mtoto ameoshwa vizuri, na pia usimletee changamoto hapo hapo. Wacha akae atulie, kama kuna kitu cha kula akule. Akishashiba mwambie kuna changamoto hii na changamoto ile. Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua Waafrika vile tunasema a hungry man is an angry. Mwanaume mwenye njaa ni mwanaume wa kukasirika haraka. Si ni kweli? Wacha ashibe, alafu umpatie story sasa. Ukianza kumpatia story kabla, yani amefika mlangoni, baba fulani wajua mtoto amefukuzwa school fees, sijui mama fulani aliniita hivi, sijui nini. Huyo mzee atakuwa anasema sasa nikienda nyumbani ni stress. Ndio hiyo mnasikia wazee wakisema ni stress. Wacha mzee ashibe kwanza, alafu anza kumpatia maneno. Hiyo ni maneno ya faragani sasa. Halo? Halo? Na hiyo inasema 24, kwa hiyo mtu aseme kwa hiyo, kwa sababu hiyo, kwa makusudi hayo, ndiyo maana yule anaacha baba yake na mama yake nyumba yao, na yule anaacha baba yake mama yake. Kwa makusudi hayo. Ni makusudi gani? Atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili.
So ni kusudi gani wanaacha nyumba za kwao? Wawe mwili. Kwa hiyo wataacha ili wawe mwili. Kwa hiyo sababu, ile sababu inafanya Josphat kuna boma lako sasa ni muwe mwili. Na nielewa? Tafakari hayo. Unaelewa? Hiyo ndio sababu. So hiyo sababu iweko sana. Hiyo sababu muwe mwili mmoja iweko sana. Hata kama mtakosana, mtapishana mahali, hiyo sababu iweko. Halo. Nasema na pastor, je, wakati nimefunga? Afadhali uachane na kufunga. Lakini hiyo sababu iweko. Tupo? Tupo? Mnanielewa? Kuna watu hawajashikanisha mpaka saa hii. Mwambie tu utaelewa tu. Yaani kosaneni, utavaa nguo ya white ama ya red, lakini hapo iwepo. Iwe guarantee. Ha? Iwe kwa tele. Maana sasa hivi tutaanza kuuliza baraka ziko wapi? Baraka ziko wapi? Baraka ziko wapi? Hiyo baraka itafutwe na bidii. Tupo? Na wala usiseme unajua kesho naenda kuhudumu pale kwa madhabahu. Ndio vizuri. Wakati unaenda kuhudumu inatakikana hiyo iwe kwanza. Maana hiyo ni ibada safi ambayo Mungu aliiweka. Halo? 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 Tuko pamoja? Si tunaongea sote, siongei na hao peke yao. Ama imeingia sana hiyo msumari? Sasa namwambia mzee, mzee ngoja tuko kwa maombi. Hakuna tuko kwa maombi. Iwe iweko. So unajua kuna watu wataenda kubadilisha. Halo? Na inamalizia kusema nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu mkewe, wala hawakuona haya. Mwisho nitamalizia kwa kusema ya kwamba nyote wawili na wanandoa walio hapa, uwe wewe ni wakili wa huyu na yeye akuwe ni wakili wako. Namaanisha nini? Namaanisha wakati ukisikia maneno, manake maneno hutokezea. Oh, fulani ni mgumu sana. Asianze kusema, na kweli ni mgumu, kweli ni mgumu. Funika aibu ya mwenzako. Usitake shida zako zijulikane na watu wengi isipokuwa wachungaji wako. Na ikizidi sana sisi ndio tutaita wazazi, lakini haitazidi katika jina la Yesu. So huyu awe wakili wako kwa marafiki wake, akuoneshane wewe ni mzuri, na wewe kwa marafiki wako tumjue yeye ni mzuri. Ile udhaifu nyinyi wenyewe ndio mtakuwa mnajua pale kando kando. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inasaidia ndoa inasimama. Inasaidia ndoa inasimama. Biblia inasema mwanaume kazi yake ni kidogo tu. Mpende mke wako. Mpende mke wako kama vile Kristo amependa kanisa. Naye mke ameambiwa atii mume wake, amuheshimu. Sisi wanaume huwa we are very simple creatures. Tunahitaji tu heshima. Ukiheshimu mume ambaye amekuoa, atakupenda bila shida yoyote. Atakaa na wewe bila shida yoyote. Na upendo, ishara moja ya upendo ambayo nimejua ni kwamba ukiona mume anaishi na wewe, hakufukuzi, mnakula akipata, mnavaa, watoto wanalipia school fees, hata asiposema I love you, huyo mume anakupenda. Yule mume amekuchukua hivi hadharani mbele ya watu, amekutambulisha kwa marafiki na wazazi, amekuweka kwa nyumba yake miaka hadi kwenda, huyo mume amekupenda. Halo? Bwana Yesu asifiwe.
Sitaki niendelee sana. Imetosha haijatosha? Imetosha. So tunafurahia sana na tutakuwa available wakati wote mtahitaji ushauri na wakati wote mtatuhitaji tutakuwa. Na mimi najua Josphat na Elizabeth wamefungulia vijana wengine mlango wa kuweza kuingia katika ndoa za heshima. Na mimi naomba kwa kila mtu ambaye yuko hapa ya kwamba hii neema ambayo imemsaidia Josphat kumleta mpaka amefanya harusi ya heshima vizuri, amebeba mke wake vizuri, ikukalie na pia wewe ambaye hauna mtu katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mungu atubariki sana. Sitaki niendelee na mubarikiwe nyote. May God bless you so much.
Shukuru kwa ajili ya mchungaji, tumpigie tena makofi. Nashukuru kwa hiyo wakati, kwa sababu ya muda imeenda na reception haiko hapa, hatungependa kuendelea. Nitashukuru kwa neno. Kiongozi wa ratiba ya ibada atarelease maharusi sasa waende na watu waanze kwenda, kwa sababu ya muda hatutaendelea tena zaidi. Wacha tushukuru kwa ajili ya mnenaji, alafu tutaendelea. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante. Hakika wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa kuwa wewe ni Bwana. Tunakushukuru kwa mchungaji Martin na nyumba yake. Bwana, tunaifunika na ukingo wa moto. Asante kwa mausia ametupa siku ya leo. Mungu wa rehema mbariki huduma yake Bwana, bariki. Tunaomba kibali chako katika huduma, tunaomba Bwana ukasimame. Asante kwa kipindi ambaye kinaendelea ya kutoa maharusi nje Bwana, na watu kuelekea bread and butter. Tunafunika kila mmoja na damu tunapoenda kusherehekea Bwana, tukuone, na siku ya leo tutatangaza wema wako. Atukuzwa maana wewe ni Mungu, abudiwa maana ni Jehova. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Karibu tumalize kwa sehemu ya
Bwana Yesu asifiwe. Tumebarikiwa. Wapi shangwe ya bibi na bwana harusi? Okay, so tumemaliza. Kama uko na zawadi utaenda kupeana reception. Kwa wale ambao wanashiriki hapa na wale wenye walikuwa katika ile group ya committee, kuna wale ambao walikuwa na register their names na mimi ambao watasafiri kuelekea Mtwapa, kwa hivyo mtasubiri pale nje. So nadhani tumemaliza. Nadhani pia mama bibi harusi na familia ya bibi harusi, bwana harusi pia wataenda pia na vote of thanks Mtwapa. Kwa hivyo ningependa ile nyimbo yenye bibi harusi ama maharusi wameingia nayo ikaweze kuwekwa, watoke, alafu tutawafuata nyuma. Mbarikiwe.
Kidogo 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 tu, pole. Nimeona kuna nini, huwa ni wachungaji mbele, maharusi, alafu tunaendelea. Tafadhali tunapatia pastors heshima yao. Wachungaji, maharusi, tunaendelea. Mark, please. Wachungaji.
Kidogo kidogo DJ.
Sugar, sugar,